Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tunaenda kuangalia unapoanza kuona haya mambo 9 kwa rafiki yako au mshirika wako au mtumishi wako au ndugu yako ndotoni, jua yeye ni zaidi ya mchawi wako kwenye maisha. Kuna watu wamewaamini watumishi wao ambao wanaona ndo baba zao wa kiroho au mama zao wa kiroho, kumbe ndo wachawi wao wakubwa. Wengine ni ndugu zao, wengine ni marafiki zao, wengine ni majirani zao. Ukiona haya yanaendelea ndotoni, rafiki yangu, sio kila unachokiona kwenye ulimwengu wa roho au unachokiona kwenye ulimwengu wa mwili ndo kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kile unachoona kwenye ulimwengu wa roho ndo uhalisia wa mtu halisi, kwa sababu ulimwengu wa roho unafunuliwa na Mungu. Mungu ndiye anayechunguza mioyo na kujaribu viuno. Ndio maana siku moja Sauli alikuwa anatetewa na Samueli, lakini Samueli akaambiwa na Mungu kwamba nyie muangaliavyo wanadamu sivyo mimi ninavyoangalia. Nyie mnaangalia muonekano wa nje, lakini mimi nachunguza moyo na kujaribu viuno. Ndio maana unaweza uwe umesimama na mtu unaona anakuchekea, lakini ni kicheko cha kinafiki. Unaweza uwe na mtu uko naye vizuri, unamwona ni rafiki, lakini yeye ndo anayekutangaza vibaya. Unaweza uwe na mtu lakini ndani yake anaona uchungu na anakutakia mabaya yakupate, lakini kihalisia wewe hauoni. Kwa hiyo tungeweza kufunua mioyo ya wanadamu wale wanaotuzunguka, ndipo utagundua na kuamini lile neno Yesu alilosema kwamba adui zetu wakubwa ni wale wa nyumbani kwetu, kwa sababu watu wanaotujua vizuri ndo wanaoweza kuwa na wivu juu yetu, na nature ya mwanadamu asilimia kubwa ni wivu. Ndio maana hata kama ni mchungaji wako, hata kama ni rafiki, hata kama ni ndugu, ukianza kuona haya, jua yule si mtu sahihi na huyo hajaletwa na Mungu kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza utakachokiona, ukianza kuona unakinga maji lakini yule anabeba na kukuibia. Maji ni ishara ya baraka. Labda ulikuwa unakinga maji kwenye tepu, unashangaa unajaza madumu, au kwenye visima unajaza madumu, lakini mwenzako anachukua. Au wewe ulikuwa na mpira unataka uchota maji, lakini mpira ule wa maji anachukua yule rafiki yako au ndugu yako au mtu mwingine, anaenda kujaza kwake. Hebu angalia, ni maisha yako, ni baraka zako, lakini mtu anachukua. Na utaangalia, je, wewe ulimpa? Je, alichukua kwa lazima? Kama ulimpa, ina maana ni ishara ya kwamba huenda ametengeneza mazingira wewe utoe bila kujua achukue. Lakini kama amechukua kwa lazima, jua kuna vitu amefanya ili mradi adivage zile baraka zako au anazijua. Hata kama ni mtumishi ukiona hivyo, hata kama ni muumini ukiona hivyo, ni rafiki, ndugu, stuka. Maji yako ni baraka. Mungu amekubariki, wewe ni chanzo cha baraka. Lakini unapoona watu wengine wanachukua, anabeba, anabeba, na ni mtu wa karibu, jua muda mwingine yule mtu anaiba zile baraka. Sasa utategemea unaangalia anachukuaje. Kwa mfano mimi nina mti wa machungwa au nina chanzo cha maji, lakini naona watu wengi kutoka sehemu mbalimbali wanakuja wanachota maji na tunaona wanaokolewa au wanatoka kwenye hali mbaya kuingia kwenye hali nzuri, wanapata badiliko. Jua Mungu amekuweka kama chanzo cha kuwabariki wengine. Lakini ukiona mtu anachukua kwa kutaka kuiba, kwa kutaka kutapeli, au wewe unachukua ambapo ulikuwa umeandaa kwa ajili yako, mwingine anachukua kwa njia isiyo sawa, ina maana jua huyo anaiba baraka zako. Lakini kitu cha pili, anakuzini au yupo uchi au anakunyonya maziwa au yupo kitandani anakulazimishia mzini, ni mtumishi wa Mungu, ni rafiki, ni ndugu, ni jamaa, ni mtu wa kawaida au ni mtu wako wa ndani au hata mwenzi wako, ina maana anza kukataa hizo roho za majini mahaba ambazo zinalenga kuiba baraka. Na huyo mtu huenda anatumiwa na adui au yeye mwenyewe ni adui ili azidi kukumaliza. Kwa hiyo piga hiyo roho na tengeneza mipaka. Hata kama ni mtumishi ukiwa unamuona hivyo, hata kama ni muumini mwenzako, mshirika mwenzako, ukiwa unamuona hivyo, ndugu, jua huyo ndo uhalisia wa maisha yake. Anza kuwa makini. Lakini kitu cha tatu, unashangaa anakunyang'anya au anakuibia Biblia. Ukiona hivyo, ni mtu anayetaka aondoe neno la Mungu kwenye maisha yako ili akuibie.
Au unashangaa anakuibia begi, au unashangaa unapokuwa unaelekea kupanda, wewe unamkuta tayari ameshafika. Ina maana ni mtu ambaye ameshafika, ameshanyofoa zile baraka zako na kuzuia usisonge mbele na usipate yale matokeo makubwa. Maisha yako hapa duniani lazima uwe tayari kujua, kuelewa, kufahamu Mungu anapotaka kukuinua, Mungu anapotaka kukubariki, Mungu anapotaka kukufanyia mambo makubwa, kuna watu wanajipanga. Wengine watakuja kwa ngozi ya kondoo, kumbe ni chui. Ndio maana Yesu anatuambia tuwe makini na manabii wa uongo ambao siku hizi wamejivisha ngozi ya kondoo, kumbe ndani yao ni chui. Ndio maana wengi manabii, wengi watumishi, wengi wa mitume na manabii, walimu na wachungaji, utawaota ndotoni wamegeuka majoka, wanataka kukushambulia, wamegeuka majoka, wanataka kukuzini, wamegeuka majoka, wanataka kukuibia kitu, au wengine wamegeuka watu fulani, wanataka kukunyonya maziwa, au wanataka kufanya kitu chochote kibaya cha kishetani. Jua Mungu anakudhihirishia, maana Roho Mtakatifu anakufunulia uhalisia wa wale watu ili uweze kuwa makini. Lakini kitu cha nne, unashangaa anakuibia au anakunyang'anya nguo au viatu. Nguo ni heshima, viatu ni ulinzi. Ina maana ni mtu ambaye anakunyang'anya viatu au ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa huyo mtu kuwa makini naye, hata kama ni rafiki, hata kama ni mshirika mwenzako, hata kama ni ndugu yako. Sana sana wachawi wa maisha yetu, hata sio wale waganga wachawi, watu tunaowajua kabisa. Hapana, watu hatari ni wale wanaojifanya wema, wanaojifanya watakatifu, wanaojifanya watu wa Mungu, kumbe wanatumia ajenda za kishetani kutaka kuharibu maisha yetu. Lakini kitu cha tano, unashangaa anakunyoa nywele au anakuchanja dawa, anakuchanja. Huyo jua ni adui. Nywele ni ufahamu, nywele ni maono, nywele ni ubunifu, nywele kwa mwanamke ni utukufu na malaika. Nywele kwa mwanaume ina maana ni ishara ya kichwa, au kichwa ni ishara ya utukufu wa Kristo kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa kichwa ndo kinachoongoza maisha ya mwanadamu, ndo hicho hicho kina nafsi, na ndani ya hicho kichwa ina maana ndo kuna akili, kuna maamuzi, kuna hisia ya mwanadamu. Kwa shetani unapoona amemtumia labda ni mtumishi, mtumishi amegeuka ni shetani, muumini amegeuka ni shetani, labda ndugu yako, rafiki yako anakunyoa, jua huyo mtu kuwa makini naye. Kuna mipango ya siri, anataka aondoe ufahamu, anataka kutenge na Mungu, anataka haribu maisha yako. Unachotakiwa ni kuzidi kusimama na Mungu atakutetea na kushindia. Na watu wao hao anza kuwaweka mbali. Kama ni madhabahu, kimbia haraka, kwa sababu unaenda kuteketea na Roho Mtakatifu anakuonya. Lakini kitu cha sita, unashangaa anakulisha dawa au vyakula au vinywaji. Wengi utashangaa unanyweshwa kwenye vyungu, au wengine unakula vyakula vimeharibika, au wengine unalishwa vyakula nyama. Hayo yote ni kutaka kuleta magonjwa ndani yako. Hiyo yote ni kutaka kuleta matatizo ndani yako. Wengine tu si kulishwa, wengine wanalishwa hata mavi, wengine wanapakwa mavi, wengine wanapakwa matope, wengine wanapakwa kinyesi. Hao wote wanaokufanyia hivyo, jua si watu sahihi. Kwa hiyo unapoona hivyo, angalia matendo yako. Kama yampendezi Mungu, ina maana yamemfungulia adui nafasi na yamempa uwezo adui. Kwa hiyo lazima ujue watu wanaofanya hivyo si watu sahihi, lazima uwe makini. Lakini kitu cha saba, unashangaa na kuzuia usiwaone watu muhimu kwenye maisha. Labda unataka kwenda kuonana na rais au ni watu muhimu wanakuja mbele yako, unashangaa anakukinga. Sasa mtu anayekuzuia usionane na watu muhimu au vitu muhimu kwenye maisha ni mtu aliyekaa kwenye upande wako ili azuie baraka zako. Kumbuka utajiri upo kwenye watu. Ili Mungu akubariki atawaleta watu. Kumbuka utajiri umebebwa watu, mafanikio, kazi, biashara, huduma. Mtu anayekuzuia usionane na watu muhimu ndotoni, jua huyo ni mtu anatumiwa na shetani kuzuia zile baraka zako zilizoandaliwa. Lakini nane, unashangaa anakuzuia usipate fedha au tuzo. Labda umekimbia, badala ya muda wa kupata tuzo yeye ndo anataka kuchukua, au umeshindana wakati wa kuchukua fedha yeye ndo anayenyakua au anayechukua. Ukiona hivyo, jua ni mtu ambaye jipanga kuiba kila mafanikio yako. Lakini 9 na mwisho, unashangaa amekukasirikia kila mara ndotoni. Kila mara ndotoni amekasirika. Kuwa makini naye.
Na maana ni uhalisia wa yule mtu. Mwonekano wa sura unaonekana mweupe mzuri tu unapendeza, au mweusi uzuri tu unapendeza, lakini moyoni, ina maana ile kukasirika usoni, ina maana Mungu anakuonesha rohoni, kwa sababu ndoto ni rohoni. Kwa ndoto inamfunua moyo. Ndio maana Yesu anakuambia kwamba mimi ni Mungu ninayechunguza mioyo. Kwa hiyo kile unachokiona kwenye ulimwengu wa roho ndo moyo wa yule mwanadamu. Kama uliona ni mtumishi lakini hakusaidii chochote ndotoni, jua ni mtu ambaye si sahihi na hahusiki kwenye maisha yako ya kiroho, bali yupo kwa ajili ya advantage yake na kwa ajili ya maslahi yake. Lakini ukiona ni mtu kiroho, ni mtumishi wako kiroho, lakini ndotoni unashangaa labda amepiga, amejikoboa, jua huyo ni mtumishi ambaye ana fake, au ameweka nywele bandia, ni mtu ambaye ana fake. Au unashangaa amevaa kihuni ndotoni, jua huyo mtu ni fake. Ukiona yuko uchi ndotoni, ina maana huyo anaendekeza roho za zinaa, au muda mwingine anataka kuzini ndotoni. Kwa hiyo chunguza hao watu uliowaweka karibu, unaonaje kwenye ulimwengu wa roho? Kumbuka, usipojua kwamba Mungu anazungumza, ina maana utafeli. Na Mungu anazungumza kupitia ndoto, maono. Usingizi unapomjia mtu kitandani, anafunua masikio yako ili akujulishe ujumbe unaoendelea. Na mtu asije akakudanganya kwamba kuna ndoto za shetani. Ndoto zote ni za Mungu. Kwa nini ni za Mungu? Kwa sababu shetani hawezi akawa anataka kukumaliza alafu ajioneshe. Hicho kitu hakuna. Mchawi hawezi akawa anataka kukuua ajioneshe. Ndio maana huko huko ndotoni kuna mchawi anajigeuza kiumbe. Mungu atamleta kama hivyo hivyo kiumbe. Kwa hiyo ukimwomba Mungu anaweza kumfunua kile kiumbe kilichotaka kukupiga hadi uione sura. Kwa Mungu yeye anatutetea sana kupitia ndoto na maono. Kwa hiyo tusipuuze ndoto anazotuonesha. Mungu anakuwa na ujumbe na kusudi kwenye maisha yetu. Anza kufuatilia huo ujumbe, anza kumtafuta Mungu, anza kumwamini Mungu, anza kutembea na sauti ya Mungu. Ukisoma Ayubu 33 mstari ule wa 14 mpaka 16, anakuambia Mungu anazungumza na mwanadamu kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi unapomjia mtu kitandani. Mungu anafunua masikio yetu na kuweka muhuri mafundisho yetu. Lakini pia Mungu anaweza kuzungumza kwa sauti, unaweza uone sauti au atengeneze hisia fulani, umuone mtu uone na hisia fulani, tengeneze hofu na mashaka juu ya mtu fulani, jua kuna roho inazungumza. Kumbuka mwanadamu ambaye Mungu amempa neema ya kuwa mwonaji aliweza kutumia hisia tano zote za mwili au milango mitano yote ya mwili. Lakini sana sana nabii anazungumza kwa kutumia macho au masikio. Kwa lazima tujifunze, Mungu ameweka roho ya unabii na asilimia kubwa ya wanadamu wengi ni manabii. Kwa tunachohitaji ni kuanza kumtafuta Mungu zaidi ili atufunulie zaidi, kwa sababu anakwambia huyo roho ajaye, ina maana atawapasha habari hata yale mambo yanayokuja. Tunapompokea Roho Mtakatifu, tukamwamini, tukampenda, atatufunulia mambo mengi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia sauti, kupitia mafunuo, ili tutembee naye na kuweza kuwakwepa maadui ambao wamevaa ngozi ya chui, ya kondoo, kumbe ndani ni chui. Wengine ni watumishi, wengine ni marafiki, wengine ni ndugu, wengine ni jamaa, wengine ni watu ambao tunawaamini, wengine ni mabosi zetu. Usiache kumpenda Mungu ili usije usiache kumpenda Mungu ili adui asipate nafasi. Kwa unapompenda Mungu, shetani hatakuwa na mamlaka juu ya maisha yako. I love you. Thank you for watching in Jesus' name. Shalom.